Niko na at least 32 members, but nimeona kuna wengine waliingia kama tushaandika, si ndio? Make sure jina yako imeappear hapa. So directly tutaenda kwa elections. Na ile shughuli yenye imetuleta hapa ni elections pekee, sawa? Kuna kitu ingine tunatafuta representation. Representation kwa sababu hata serikali inataka kuengage ama kusaidia watu wa boda na inashindwa itasaidia namna gani, si ndio? The last time uliona wale walienda wakapewa pikipiki, sijui kama Laini Saba mulipewa, hamkupewa? Lakini kuna mtu tu kwa sababu ako na power, ako na uongozi, anaweza kuaccess vitu, anachukua watu wake, anaenda kuwapea pikipiki, sawa? Lakini saa hii sasa serikali inataka kuona ile mambo yenye mnasikiaga, serikali ni ya mtu wa bodaboda, serikali ni ya mama mboga. Wewe mtu wa bodaboda umejipanga aje serikali kusaidia? Sawa? Kwa hivyo si tunajipanga so that at least structure yetu ijulikane. Tumeona OCS venye anatambua machairman wale wamechaguliwa na the rest of the team wenye walichaguliwa. Yeye sahii akikaa hivi anajua huyu ni mtu fulani, mtu fulani. Huwezi mwende na shida yako ndogo ndogo akakosa kukusikia, si ndio? Kwa hivyo hiyo ndo some of the things yenye tunajaribu kuaddress. Tunajaribu kupeana nguvu kwa hao viongozi wenye wako hapo so that waweze kutu serve vizuri, si ndio? Ya pili, machairman wote, nafikiri ni kabla ya election mlikuwa mumeelezwa kila chairman wa stage. Nafikiri ulinipea yako juzi, niko nayo. Kila chairman wa kila stage anafaa akuwe ameleta list yake, four list of the same members, sawa? List of members. Moja inabaki kwa ofisi ya bodaboda, ya pili inabaki kwa ofisi ya OCS, ya tatu inaenda kwa DC. Na nimesikia machief pia wamekasirika, wanataka hizo list. So mtajua venye pia mtapelekea machief. Kwa nini? Kila mtu anataka kucheza safe mali yake ya security. So msikubali kama viongozi blame ikawarudia. Nakumbuka the last time nilikuwa nakuambia about Laini Saba, na nilikuwa nimesit in so many security meetings. Kwa sababu hakuna structure, unapata wananiita tu, si ndio? But mi niko na kazi yangu nyingi yenye nafaa nifanye. So mi nashukuru kwa sababu walinichukua hapo, nika spearhead hii agenda. Na kwa sababu niko na experience, nikasema, nikapeana views, but wao walikuwa na views tofauti, sawa? That's why wamerudisha election kwa ward level, na baada ya ward level tutafanya ya sub county. Tukishapata sub county, lazima pia tutafute jinsi hao viongozi wote watafanyiwa induction. Mnajua induction? Induction ni kuitwa mahali waongeleshwe kuhusu uongozi, waongeleshwe venye wanaweza kuwaserve vizuri. Na baada ya hapo, ama kwa hiyo induction session, tutakuwa na policy formulation ya kutuguide sisi kama bodaboda in line with the rules and regulations that zile ziko za serikali, sawa? Kwa hivyo kama ni reflector jacket, kila mtu anajua lazima avae, si ndio? But now, kama hiyo ofisi, nita expect hawatakupeleka kwa polisi. Umekataa kuvaa reflector, we ni nani? Pengine basi umeamua kuwa jambazi. Hautaki kuvaa reflector yenye iko na namba ndio ujulikane, si ndio? Now, OCS amekubali, atatupea nafasi pale police station kama management. Si serikali ilisema self regulation? Sasa tunaanza self regulation na sisi wenyewe, sawa? Mtu akifanya makosa hii ndogo ndogo, hii ofisi pia wanakimbia, wako na security. By the way, nitawasomea zile positions ziko hapa kabla hatujaanza. Ndio kama unajisikia unataka kuwa part of the security team, unakuwa part of the security team, sawa? So tushaongea na OCS, in case mtu atashikwa na hii makosa ndogo na hao security wetu, utapelekwa pale kwa ile space ndogo, sawa? Ukimalizana na kesi yako na ofisi, labda watakuwa wameweka fine ni ya 50 shillings, kwa nini hukuvaa reflector, ama 100 shillings, utamalizana nao. Na kama wanaona hiyo kesi hawawezani nayo, watasubmit kwa polisi, sawa? Alafu kukuwe na structure ambayo kwamba ina flow, sawa? So wewe mwenyewe uta decide. Saizi obstruction peke yake ni 10,000 pale kotini, sawa? Lakini kwa nini wewe ukubali ufike kotini? Now sisi kama viongozi ambao tunajua hii sekta inahitaji nini, kuna some of the things yenye tumepropose na God willing tukiipata mtajionea. Saizi hata tuweke security yenye bado wanatumia hii simu yetu, ataona mabaya imefanyika, ataanza kuscroll kitambo, atafute Isma kwa wapi, ule mtu ameshapotea, si ndio? Nao tulikuwa tumepropose tupate radio calls pia, tukae kama polisi. Ukifanya tu hivi unasema mtu fulani amekosea mahali fulani, kujeni. Wale security wote wenye watakuwa na kusikia wote wanakimbia line sa. Kwa hivyo hatutakuwa tunaacha pia mtu wetu anaumia kozi ya mtu mmoja. Hii sekta sisi wote ni kama mandugu, na tuangalie tunapeana aje nguvu, kwa sababu hata leo niko sure venye tumekaa hapa sisi wote, kuna mtu ana license, ndio? Na kuna ofisi ya MCA tu iko hapa. Huyo MCA anapewaga basari. Last time wakati ya Ken Okoth marehemu alikuwa anatupea 100 slots ya watu wa bodaboda. Tangu akufe hiyo kitu hatujawahi pata. Yeye ndio mtu alikuwa anatambua mtu wa bodaboda, anakulipia at least 5000, ujilipia 2000. Si watu wengi walisoma? Saa hizi tuko mpaka na ma MCA wenye wako na hiyo basari, lakini hawezi sema hata milioni 1 kwa hiyo basari yao iende tu kwa training ya watu wa bodaboda. Kwa hivyo nyinyi kama viongozi, nyinyi kama watu wa bodaboda, mnafikiria nini kuhusu pia politics? Usidanganywe na vitu ndogo ndogo bro. Alafu sasa kwa hiyo nguvu yetu tuongezeane nguvu kuulizia ile serikali naye mlitupromise hii na hii na hii, si mtupe basi vitu yenye mlitupromise, si ndio? Nimeona one of the election board member Jethro Nayumba amefika, sitampea nafasi ya kusalimia, wacha wave tu. Anaitwa Jethro Nayumba, sawa? Tuko na wengine wenye tuna delegate duty, sawa? Kwa hivyo leo tuko Laini Saba, kesho tunamaliza na Lindi. Chairman position, kina nani walikuwa wanataka kung'ang'ania chairman position hapa Laini Saba ward?
Hakuna.
Enda ukae huko.
Hakuna, ndio huyu. Ndio huyu. Hakuna mwingine.
Sawa.
Eh, hivyo tu.
Nani mwingine anataka kusimama kama chairman?
Hakuna. Hakuna mwingine. Alishapita. Alishapita kitambo. Alishapita kama mwingine.
Sawa. Sawa.
Vice.
Vice chairman?
Ndio huyu.
Kwani mlikuwa mmejipanga?
Vice ndio huyu.
Ona.
Oya, iko sawa, iko sawa. Vice ndio huyu.
Deputy mwenye anataka kuje.
Order, order, order members.
Sawa.
Ama nikuje.
Fadhali nikae kwa hii kiti yako.
Sawa. Sasa vice chairman tuko na watu wawili. Sawa?
Vice chairman watu wawili.
Haya. Secretary? Nani atatusaidia kwa kuandika? Secretary.
Owino, Owino. Oya.
Secretary.
Secretary wewe.
Secretary.
Oya. Owino.
Tito. Tito. Tito.
Tito, Tito.
Kuja.
Tito.
Soda.
Tito. Ama ni Bea. Ah, huyu wasana vifanyia ni
Ona, tufanyeni kazi kuwe rahisi. Sawa? Si kila mtu anajitambua.
Ukweli, eh.
Wewe unajua unataka nini, si ndio?
Ukweli.
By the way, msi mention jina ya watu sababu huyo mtu anaweza kuja hapa na hajajitolea kwa kiongozi, si ndio?
Labda tai.
Ni ukweli.
Secretary, nani atakuwa secretary?
Oya. Hakuna.
Treasurer.
Pressure. Pressure.
Treasurer.
Oya.
Babu.
Organizing secretary. Aya. Security.
Ai, tight.
Security tunataka 7 people.
Hivyo tu hatuwezi kosa.
Haya, simkuje hapa vizuri.
Na ona kitu ingine, msikuwe from the same stages, sawa?
Nimesha.
Hivyo tu mimi na force mimi Mimi nangoja tu hiyo.
Nataka kumix.
Hivyo tu.
Walaini.
Inafaa watu saba bwana. Saba. Iko sawa, iko sawa.
Iko sawa?
1 2 3 4 5 6 7.
Haya, muende tu hapo chini, mtuambie nani chairman wenu, nani vice chairman wenu.
Iko sawa. Oya.
Eh? Imeisha. Haya, wacha turudi kwa secretary. Secretary.
Kwa kiwanja.
Secretary.
Kuja ukae pressure.